So guys, kwenda hivi kuna mzee fulani hivi alitokea ambaye alikuwa tajiri sana kijiji fulani ndani ya Kenya pale. Na huyo mzee bana, ikatokea wakati mtoto wake ni mgonjwa vibaya sana, na ikabidi alazimishe ama alazimike aende zake mpaka hospitali ili mtoto wake aweze kupata matibabu ya uharaka sana. Alipofika pale hospitali akapata daktari hayuko, na kwa sababu ile hospitali alikuwa yeye mzee yajulikana ni mwenye pesa, wale watu ambao waliwapata pale ofisi ya hospitali ama wale watu ambao walikuwa kwa zile ofisi za hospitali, wale manasese waliulizwa daktari yuko wapi, na basi wakasema acha tumpigie simu ili aweze kuja. Na yule jamaa akasema nampa huyo daktari dakika 10 awe amefika hapa, na kama atakuwa hajafika kati ya hizo dakika 10 basi nitafunga hii hospitali na nitamfutisha kazi, na huyu mtoto wangu akifariki na huyo daktari pia nitahakikisha pia yeye amefariki. Yani aliweka vitisho vya kwamba huyu daktari afike mapema pale ambapo alikuwa shafika. Ilivyokuwa sasa, daktari alipopigiwa simu akaambiwa kuna mtoto amekuja wa bosi hapa na yataka matibabu ya haraka na hali yake ni tete, anaweza kata roho haraka. Kwa hivyo tafadhali daktari, fanya vyovyote unavyoweza, lakini ndani ya dakika 10 uwe ushafika hapa hospitali umtibu huyu kijana. Hivyo basi daktari akaacha shughuli zake zote, ndani ya before dakika 10 kama dakika 8 7 hapo daktari alikuwa shafika kwa ile hospitali. Ikabidi daktari ashughulikie yule mgonjwa mtoto. Mtoto alipopimwa na daktari akapatikana kwamba alikuwa yafaa afanyiwe operation ya wepesi sana. Ndivyo basi daktari ikabidi ampasue amfanyie operation pale mahali ambapo kwa yaumwa, ikabidi amtengeneze vile vitu ambavyo kumtengeneza kwa haraka haraka. Alipomaliza akawaita wale manurses, akawaita ili wamalize lile zoezi la kumfunga ama la kufinika pale mahali ambapo alikuwa amefanya operation. Hivyo daktari alipomaliza pale alitoka akachomoza akaenda zake direct bila kuhusiana ama bila kuongea na huyu mzee mwenye ameleta mtoto wake pale hospitali. Sasa huyu mwenye ameleta mtoto wake pale hospitali alishtuka ile kwamba daktari amekuja haraka haraka, amemtibu mtoto wangu, amemfanyia operation, mtoto wangu saa hii yuendelea kwa hali nzuri au mtoto wangu kwenye hali nzuri, lakini vipi, mbona amekuja haraka na kaenda zake, ni nini mbaya? Ikabidi amuite nurse mmoja pale ambao alikuwa pale, wale manasi wale wasaidizi wa daktari. Alipomuita akamuuliza ni nini mbaya kimemfanya huyu daktari amekuja haraka na akakimbia mbio akarudi kwenye ameenda. Ikabidi huyu nurse akamwambia huyu daktari ametoka mahali ambapo mtoto wake alikuwa amefariki, walikuwa makaburini wanazika, na mtoto wake alifariki na ugonjwa wa kansa. Ikabidi asikize kilio chako kwa sababu amejua kuna mtoto ameugua na hakutaka mtoto mwenzake afariki kwa sababu yasikia ule uchungu anaosikia kupoteza mtoto wake, hataki mzazi mwingine naye pia apoteze mtoto wake kwa ile hali ya ugonjwa, wakati yeye ako na uwezo wa kusaidia maisha ya huyo kijana. Ndio pale huyu mzee na pesa zake zote na utajiribani wake wote na umaarufu wake wote na ule ubabe wake wote alitokwa na machozi na kujutia kile kitendo cha kumtishia daktari ili aje amfanyie upasuaji mtoto wake ama ili aje amtibu mtoto wake, kumpeleka mbio mtu ama kumpeleka mbio daktari ambaye yeye mwenyewe pia yuko mazishini kwa mtoto wake, damu yake, lakini akaacha yale mazishi na akakimbia mpaka huku ambako alikuwa yahitajika atibu yule mtoto. So wallahi, yani nimepata hiyo hadithi ama nimepata hiyo story, nikasema it's a good thing to come and tell you guys, yani wewe mwenyewe utajazana yako, you can, yani unaweza ukarecall story na kitu yoyote ya maisha ambayo tuko sahi, kwa sababu it is what it is guys. Mnajua kabisa ile situation ambayo iko sahi. Wenye pesa wanadhania ya kwamba hao wanaweza wakafanya kila kitu, mwisho wa siku hawajui ya kwamba kuna mtu ambaye hata kama hana hela, lakini kuna siku utahitaji msaada wake huyo mtu. Kivyovyote tusidharau mtu yoyote kwa sababu hana pesa, ama tusidharau mtu yoyote kwa sababu hana kipato ama hana ule uwezo ambao sisi ama wale wengine wako nao. Inaweza kuwa mtu ako na uwezo kukuliko ama mtu akawa hana uwezo kukuliko, lakini haimaanishi umdharau ama haimaanishi umchukulie kambe kama yeye hakuna kitu ambaye akafanya. Tukumbuke ya kwamba huyo huyo tunamdharau siku moja iweza akasimama na akaja akatusaidia sisi ambaye hatuna uwezo, ama sisi ambaye hatuna nguvu, ama sisi ambaye tunajifanya tuna nguvu, ama sisi ambaye Tuna pesa, yani yoyote yule ana muhimu katika hii dunia. Kama umuhimu wako ambao wewe wataka kusaidie yeye, waona kambe kama hana uwezo wa kukusaidia, just get to know that kuna jambo ambalo wewe utalihitaji ufanyiwe na hakuna mtu yoyote mwingine hapa duniani ambaye atakuwa na uwezo wa kulifanya isipokuwa ni huyo, endapo ni jambo kubwa ama ni jambo ndogo. Lakini kama kutakuwa yeye ndio atakuwa na ile tajriba ama atakuwa yeye peke yake ndio mwenye ule ujuzi wa kufanya hilo jambo, utakuwa huna namna, itakubidi uvumilie kivovote mpaka upatane na yeye ili aweze kukusaidia. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video.